Swala hili tumelichukulia katika mfadhaiko mkubwa, tumelichukulia kwa uzito wa aina yake kwa kweli, na limetufadhaisha, linatuchanganya, linatuacha njia panda. Limetuacha na maswali mengi sana, na hayo maswali ndio tuliokuwa tunawauliza wahusika kila wakati, unaona. Na wakati mwingine hatukuweza kupata moja kwa moja majibu, lakini kwa kweli yanabaki ni maswali ambayo kila mtu anaweza akakaa anajiuliza. Kwa mfano, nilipokuwa kwa mkuu wa wilaya, moja ya maswali ambayo tulikuwa tunaulizana naye ni kwamba kituo cha PAMS kilichoko Tunduru kina ndege ngapi? Unaona, ndege zile wanasema ni mbili. Kuna BatHawk 5MXO ambayo ndio imepotea, unaona. Lakini tena kuna ndege nyingine iko pale kwenye store inaitwa Bantam 5 MWL. Tukapenda kujua wana marubani wangapi? Rubani wanasema ni mmoja, huyo huyo alikuwa. Kwa hiyo alikuwa anaziendesha labda hizi ndege kwa kualternate au vipi, hatuwezi kujua sana. Nafikiri ndivyo hivyo. Tena kuna kitu ambacho kilituchanganya. Ukifuatilia kwenye mtandao hizi taarifa, wakati mwingine tumeziangalia sana kwenye mtandao. Kwa hiyo actually sisi tumechukua hatua kuelewa kwa undani zaidi kama familia, kutaka kuelewa kwa undani zaidi tukio hili limekuja kujaje. Unaona, ukifuatilia hata taarifa zilizotolewa na wilaya hapo awali baada ya ile session ya kwanza kusearch, ambako na vijana wangu walikuwepo kule, taarifa zinatoka zinasema kwamba ndege iliyopotea ni BatHawk 5HMWO. Hoja ambayo nilipokuwa naongea mimi na mkuu wa wilaya nilipokuwa pale ofisini, alisema kwamba huenda waandishi wa habari walifanya nini? Walikosea. Tukasema hivi ni vya kawaida, wanaoandika nao wanaandika, anaweza akakosea. Tukasema sawa. Kwa hiyo mpaka tangu nilipokuwa nimepewa taarifa na yule mwenye ofisi, alinisomea ndege inaitwa BatHawk 5MXO, lakini kwenye maandishi taarifa za mkuu wa wilaya
Imeandikwa ile ndege ya kwanza ambayo
ambayo ni imetajwa ni BatHawk 5MWO ndio iliyotajwa kwenye taarifa. Kwa hiyo kuna contradiction ambazo unaweza ukaziona labda ni ndogo, lakini inawezekana ni wakati wanatoa ilikuwa ni sahihi, kumbe kukaonekana baadaye kwamba walikosea waandishi wa habari.
Mara ya mwisho kuwasiliana na kakaangu, nadhani nakumbuka mara ya mwisho alinipigia simu wiki, tuseme siku 4 kabla ya kupotea, kupewa taarifa za kupotea. Siku 4-5 hivi nakumbuka. Alinipigia, kulikuwa na issue moja tulikuwa tunawasiliana naye, ilikuwa ni kuhusiana na masuala ya kifamilia, kuhusiana na mdogo wetu anayesoma huko. Kwa hiyo nikawasiliana naye, nadhani tangu hapo tena sikuwasiliana naye mpaka nakuja kupokea zile taarifa za kupotea kwake.
Hizi taarifa kuja mimi kuniletea tarehe 20, tukio limetokea tarehe 18, niliona kama nayo ilikuwa ni kasoro kwangu. Kwa niliifuatilia, lakini walitema sababu hasa ni mpangilio wa kiofisi kwamba sasa unafanya jitihada alafu baadaye unaona kwamba unatakiwa sasa kutoa taarifa kwa watu wengine. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa ni jitihada ya ofisi labda kujipanga, kujaribu kuona kama hawajafanikiwa na hawajafanikiwa basi wanalazimika kutoa taarifa na kwa watu wengine.
Kwa hiyo ndiyo kitu hicho. Kwa hiyo mimi kama mzazi nililetewa taarifa baada ya siku kama 2-3 zimepita. Umenipata?
Ndio.
Halafu kuna vitu ambavyo tulilazimika sisi kufuatilia. Katika taarifa ile mkuu wa wilaya anasema, sababu sasa ilibidi sasa atangaze mkuu wa wilaya baada ya kufanya search na kujiridhisha. Sababu moja ya kwamba kwa nini wanafeli kuiona au kuona kifaa au ndege ni kwa sababu hata kile kifaa chenyewe hakisomi. Yaani kwamba haonekani kwenye vifaa kama rada na kwenye vitu vingine, sio? Kwa kistrack hawaoni kwa sababu kile kifaa chenyewe ambacho kinatarajiwa kuonyesha ndege hakisomi au hakionekani. Yaani wanapo track hawaoni. Hiyo tracking umenielewa?
Ndio.
Sasa wanapokuwa hawaoni ni kitu gani kimetokea?
Na hawakuwaeleza kwamba wakati anaanza kuirusha ile ndege alikuwa anaonekana au haonekani?
Alionekana tu mara ya kwanza kikiwa kiwanjani, ndege ikiwa kiwanjani.
wakati anaruka, Lakini alipoanza kuruka, taarifa zake
aliporuka uonekanaji ukapotea, hakuonekana. Ndio wanakuja kwenye swala kifaa cha kuonesha ndege iko wapi, kinaitwa spider track, hakionekani. Wanapokitrack hakionekani, hakipo. Umenipata?
Ndio.
Sasa kwa hiyo hiyo ilitolewa kama taarifa na mkuu wa wilaya kwamba kifaa kile hakionekani, kwa hiyo ndege haiwezi kuonekana. Ni kwa nini hakionekani? Labda kilizimika, haijulikani. Unaona? Sasa tukabaki tunajiuliza maswali. Tuliwauliza maswali mengi sana. Spider track hiyo ni kifaa kinachoonesha ndege mahali ilipo kikiwa kama kinafanya kazi, sio?
Ndio.
Sasa kifaa hicho kinaweza kuhamishika kutoka kwenye ndege au kinaweza kuwekwa mle mle kwenye ndege au vipi? Wakasema kifaa kile kwa kawaida kinatakiwa kubaki kwenye ndege, kinakaa kwenye ndege na ndege zingine zikimeundwa pamoja nayo kinafungiwa humo. Lakini inaonekana hizi ndege ndogo kifaa kile ni kama simu hii, unaweza ukakiweka kwenye dashboard na kikawa kinasoma, kinatoa taarifa, kina display taarifa mahali kifaa ndege ilipo. Sasa likaja hoja kwamba je, kifaa kile mtu anaweza akaondoka nacho? Kama kiko huru hakiwa fixed kwenye ndege, umekiweka kwenye dashboard, mtu anaweza akaondoka nacho na akaenda nacho sehemu nyingine, na bado je, kitasoma taarifa ya ndege au kitasoma taarifa ya ile aliyenacho mfukoni? Kwa hiyo hilo nalo ni swali ambalo halina majibu kwa wale ambao walikuwa wanasema sisi wataalamu wa hayo, sio wataalamu wa ndege. Sasa tulijiuliza mambo mengi sana. Kwa muonekano kifaa kile kinaonekana kama ni unaweza ukakiplug kwenye ile ndege, kina sehemu ya kuplug, kuna ports ambako kinakuwa fixed kama unavyochomeka plug. Na ukikiplug ndio unawasha, nadhani ndege ndio inafanya kazi. Unaona? Yani ndivyo kinavyofanya kazi. Sasa habari ya kutangaza kifaa hakionekani, na vijana wangu walikuwa kule, walishuhudia kwamba ndege ile haiwezi kuonekana, kifaa kila wanapofanya kukitafuta kifaa hakionekani. Kwa hiyo tangu tarehe hiyo 28 mwezi wa 10 wale vijana walitoka kule, lakini kabla hawajatoka tarehe 28 wale vijana walipenda kwenda kufanya upekuzi wapi? Kwenye banda lake, kwenye hema, ni hema ndio.
kwenye hema,
Wana matenti, wanaishi kwa matenti, nyumba zao za matenti haya. Kwa Kwa hiyo lile hema lile ameenda kule, alikuwa vijana wangu wale wawili na wale watumishi watu sita, wanne, watu sita mle walipekua. Moja ya vitu ambavyo walikuwa wanajaribu kupekua wale vijana, waliona labda vingine ni sensitive sana, vinaweza kuharibika bila kutarajia, ni vyeti. Waliviona vyeti vyake vijana, yule kijana wangu yule alivibeba vile vyeti, lakini vitu vingine vyote walikagua, waliona vitu vingi vilivyomo mle vinamhusu yeye au vinahusiana labda na masuala ya kukaa makazi ya pale.
Makazi.
Kwa hiyo kama ni nguo, kiatu viliachwa mle, wakasema hivi tutavifuatilia baadaye, lakini ngoja tusave kwanza vyeti. Wakiwa pale wale watumishi wa idara ile ya PAMS na vijana wangu wale wawili, kwa hiyo hawakuona kitu kingine chochote kile,
Kwa hiyo na maanisha kwamba hata hiyo spider track hawakuiona.
hawakuona. Sisi tumekwenda, ndio maana tuliibua sana haya maswali.
Taarifa zile pale nilizipokea kwa maumivu makali sana, kwa sababu aliyepotea ni ndugu yangu wa damu, na amepotea katika mazingira ambayo kwa kweli hayana furaha hata kidogo. Yaani hayawezi kukufanya ukawa na furaha ya aina yote, kwa sababu ni kitu ambacho kimepotea. Hatujui kwamba kapotea kwa namna ipi au kapotea katika hali gani. Kwa hiyo ndio hivyo, ni maumivu makali sana mpaka sasa.
Hoja ya msingi hapa ni kwamba wale waliokagua kwanza hawakukiona kile kifaa. Wale tulioenda sisi kwenye hema mara ya pili sasa tukaenda tukakifikia tu kwenye meza. Hapo ndipo hoja kubwa ikaibuka zaidi kwamba hiki kifaa lazima kilikuwa na mtu mwingine, sawa, au kimekuwa na mtu mwingine kwa kipindi hicho chote, na kwamba labda kimeletwa lini pale sasa, kimeletwa lini? Kwa sababu wale waliopita hawakukiona. Sisi tumeingia kukagua tukakiona. Unaona? Kile kifaa tukakiona.
Mimi kwa mtazamo wa haraka haraka tu bila kupishanisha au kupepesa macho, mimi naona ile pale ni kama vile kuna namna ya hujuma pale imefanyika, kwa sababu ukianza kuangalia wa kwanza waliingia wakajaribu kufanya research ya kuona, sisi tumeenda tukakifikia tena, nikakifikia mezani tu peupe, kinaonekana kabisa, na ukikishika kile kifaa unajua kabisa kwamba hichi kifaa kina maana kubwa sana. Yaani ukikiangalia tu, yani ni kitu ambacho lazima kina, yani kama vile kinakuita kwamba nichukue unitazame. Umeona? Ni kifaa ambacho kinaonekana kwa kweli kipo hivyo. Kwa hiyo yani mimi wito wangu kwa kweli naomba tu yani hili swala lifanyiwe uchunguzi. Lifanyiwe uchunguzi, hapo kuna namna.
Mimi niliomba serikali na nilimwambia mkuu wa wilaya kwamba pafanyike uchunguzi wa kina, kwa sababu wale vijana wa kwanza na lile kundi zima la ofisi walikagua mara ya kwanza hawakuona kitu, na hawakuwa na lengo kwamba wanakagua kutafuta spider pad, walikuwa wanakagua tu vitu vya muhusika na hawakukiona. Lakini sisi tumeenda tukiwa na concept spider pad haionekani, ndio maana ndege haifanyi nini, haionekani, haisomeki. Yani kwenye computer spider pad haisomeki kwenye computer, ndio maana ndege haionekani. Kile kifaa tulipoingia pale cha kwanza kukiona ni hicho, sisi tukakiona. Kwa tukajenga hoja kwamba wazo likawa kwamba kuna lazima kipindi kile chote ambacho waliingia wale watu wakacheki hawakuona, na siku zote zilizofuatia pengine hicho kifaa kilikuwa na mtu mwingine. Kwa nikamuomba mkuu wa wilaya afanye uchunguzi hapa, na alisema analichukua hili swala, ni la muhimu sana kwa uchunguzi. Alisema atalichukua na alifanya uchunguzi. Ule ufuatiliaji wa kutumia watu na vifaa mbalimbali kama ndege na helikopta ungeendelea sana, kwa sababu ungeendelea kwa umakini sana, kwa umakini zaidi, kwa sababu ni kweli wametumia hizo ndege. Hizo ndege zinaenda kasi sana. Sasa ndege inayoenda kasi kutazama tu chini haitoshi sana. Wangetumia hata mahelikopta, linaenda linaruka, linashuka, linacheki, linakwenda juu, mabonde yale na misitu ile, pengine wataiona ile ndege imekaa tu. Lakini pia ngazi za juu zaidi zihusike, Sisi tunaona kama yani jambo halichukuliwi kwa uzito sana. Mkuu wa wilaya sawa analifanyia kazi, wizara nazo zingehusika, wizara ya mali asili na utalii ambayo ndio mtu wao, unaona, wangehusika. Wizara ya mambo ya ndani, polisi wamehusika, wamepeleka ndege pale, ni kweli wamepeleka helikopta, lakini kuna maaskari, kuna walinzi wengine, vyombo vya ulinzi vingine vinajua hata kutambaa chini ya ardhi kwenye mapori huko, maaskari wanyama pori ambao wana uzoefu zaidi kwenye mapori wangetumika kwa wingi zaidi. Unaona, yani kwa ujumla wigo wa kumtafuta au kutafuta ungepanuliwa. Lakini hata ofisi ya rais nadhani inahitaji ifahamu. Sijui kama ofisi ya rais inafahamu. Nilijitahidi kuwasiliana na mbunge, nilikuwa naandikiana naye message, akalipokea akasema pole sana, talifanyia kazi. Lakini pia waziri wa nani, waziri wa mambo ya ndani yule mama Stergomena Tax, Nilimpigia, nilimwandikia wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, akasema tunalifanyia kazi, tumelipata, pole sana, tumepeleka kule nani, sija waziri anakwenda kule, unaona.
Taxi. Waziri wa Ulinzi.
Lakini pia nikawa nimeongea na huyu naibu waziri kwa message, naibu waziri wa maliasili na utalii, ni mtu wa huku, nilimfuatilia ndio nikapata namba yake, na alinitia moyo hivyo hivyo kwamba wanafanya kazi, lakini haufaa. Hata ofisi ya rais wanajua hili, huyu mtu walikuwa wanamtumia, wanamtumia serikali, wanamtumia mwanamwazima, ni rubani anayejua kazi, aliyekuwa anajua kazi yake, lakini haufaa. Ile ofisi kama ofisi ya rais wanajua hili, kama janga limetokea, nadhani wanajua, lakini hizi mamlaka ya chini ndio inaonekana kushughulika sana. Sasa nguvu inayotumika mimi nimekuwa nikiona kama ni ndogo sana kwa kweli, kama ni ndogo sana, ilikuwa inatakiwa iongezwe nguvu zaidi, kusearch zaidi, lakini zaidi ya hapo na kutangaza zaidi, Kutangaza zaidi maeneo mengine wangeweza kuyafanyia uchunguzi, maeneo mengine ya nchi jirani, nchi jirani kama eneo la Msumbiji, labda Madagaskar huko, labda ndege ilipulizwa na upepo ikaenda huko. Mimi bado naiamini serikali kwamba inafanyia kazi, na hii kusitisha huko ambako kumesemwa, mimi sijakukubali sana. Bado nilikuwa naamini kwamba wange extend muda wa kuendelea kusearch, wa extend muda, wafanye tena review na watushirikishe wanafamilia ikibidi. Mara ya kwanza, unajua mambo ya kitaalamu, mara ya kwanza vijana wangu walishirikishwa. Mmoja alikuwa anakwenda na rubani, ingawa sio mtaalamu, inaweza ikawa labda ni riski zaidi. Kwa angani alikwenda, kwa chini hapana, hawakukubali, wakasema hapana, sio askari huyu, hawezi kwenda. Lakini tunasema hivi, wange extend tu ule unini, ile search session of search zingeongezwa tu, warudie wareview tena na wapanue zaidi lile eneo, zile eneo ambao walisuggest wanalifuatilia. Selous ni kubwa sana, wangefanya hata kwenda mpaka mapori haya makubwa yaliyoko huku upande wa Tanapa, kwenda mpaka bwawa la Nyerere kule nako inawezekana, ingawa ni eneo ambalo hawalipi kipaumbele sana, kwamba halina zile taarifa za awali kwamba ndege ilielekea huko, lakini wangefanya searching, lile ni pori limeungana mpaka huko, na akadondoka hapa akacrawl mpaka huko, huwezi kujua, Akasamasoti huko chini kwa chini mpaka huko. Kwa hiyo hata hilo eneo ambalo nalifikiria kwamba silo, wangefanya ground search nzuri zaidi mpaka maeneo ya karibu na kambi waliko kuanzia kule, maeneo hayo yangefanywa uchunguzi kwa kweli. Yani tunashindwa sana.
Tunashindwa sana kuwa na mwafaka wa hilo ambalo wamelifanya, kwamba sasa wamesimama, watatumia intelijensia sawa, lakini pia wataanza nini, uchunguzi
Uchunguzi wa ajali.
wa ajali. Uchunguzi wa ajali unatakiwa kuendelea tu kufanyika tangu mwanzo. Ile ni ajali tayari, mtu haonekani, si ni ajali? Kwa hiyo tangu mwanzo ule linatakiwa kuwa ni zoezi endelevu tu, ajali iendelee kuchunguzwa, lakini pia search iendelee kufanyika, iendelee kufanyika. Sisi ndio tulikuwa ombi letu, atapatikana, yupo tu, yupo. Inawezekana anakula matunda na miti, unanielewa? Yuko hai, yuko hai. Sasa ni namna gani ya kumsaidia? Ndio hapo sasa wanapositisha search haifai, tunakuwa hatujaelekea kumsaidia. Tunatakiwa tumpate hapo alipo.